Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni siku nyingine tena tumekutana katika mfululizo wa vipindi hivi vya Maisha Clinic, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na suala zima la saikolojia ya binadamu. Saikolojia ya binadamu na mambo yake humo ndani, na kama ilivyo ada, huwa tunasafiri pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Amekuwa akitupitisha maeneo mengi tu kuhusiana na swala zima la afya ya akili, umuhimu wa kutunza afya ya akili na vitu vingine kama hivyo. Maoni yalikuwa mengi sana sana sana. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kwa sehemu tu kujibu baadhi ya maswali ya watu ambao wamekuwa wakituma maswali yao kupitia nambari ambayo inaonekana hapo, na kwa sehemu naweza kusema tumefanya hivyo. Lakini japo bado maswali ni mengi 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 mno. Mimi ni Anet Nyoni mtazamaji, na kama ambavyo nimekujuza niko na Dr. Nkwabi Sabasaba. Daktari, karibu sana.
Asante sana, shukuru sana.
Za majukumu.
Kwa ujumla tunaendelea vizuri. Habari za kazi?
Mungu ni mwema.
Naam.
Tumekutana tena.
Asante sana. Ni kweli.
Tunazungumza saikolojia.
Ya, ni kweli.
Naam, kama ambavyo pia nimewajuza watazamaji kipindi kilichopita tulitazama kiuchache tu baadhi ya maswali ya watu ambao wamekuwa wakiuliza maswali, na hii ni kutokana na mada mbalimbali ambazo umekuwa ukizitoa hapa katika kipindi hiki.
Ndio.
Lakini kabla ya kwenda mbele pia tusiache pia kuwashukuru GM Elegance Hotel ambao wanapatikana maeneo ya Sinza Mori, opposite na kituo cha mafuta cha Big Bon, ndio ambao wametusababisha tuwepo mahali hapa, na kipindi hiki basi cha Maisha Clinic kinafanyika kutokea hapa. Nikiwazungumzia GM Elegance Hotel, wao wana huduma nyingi tu ikiwemo kumbi za maharusi, kumbi za mikutano, parking kubwa tu ya kutosha, lakini zaidi sana kuna lounge ambayo ipo hapa hapa. Zaidi sana ni kwamba GM nao pia wana provide ile huduma ya catering. Kwa kama una shughuli yako ama una mkutano wako, huduma ya catering pia unaipata hapa hapa GM Elegance Hotel iliyopo Sinza Mori. Dokta, tujikite katika kile ambacho tunakizungumza siku hii ya leo.
Ndio. Naam.
Swala zima la saikolojia ya wivu. Dokta, mimi nilivyoiona hii ulivyoitupia hii ukasema tutazungumza saikolojia ya wivu, kuna vitu vingi ambavyo mimi binafsi nikaa najiuliza.
Ndio.
Wivu kama wivu ambao tunafahamu, lakini wivu huo kuhusianisha na swala zima la saikolojia. Pengine kwanza tuanze kuanzia hapo, uhusiano wa wivu na saikolojia hapo ikoje?
Ya wivu ni kimsingi ni muhemko ambao una mtazamo wa kwa nini nataka kupoteza kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kitu ambacho anakipenda anataka kupoteza au kukikosa, kwa hiyo anakuwa na kitu kinachoitwa wivu. Kwa hiyo wivu ni mhemko ambao unakuwa na mtazamo huo. Ni katika mihemko mbalimbali ya binadamu, mojawapo ya mihemko mingine ni wivu. Lakini ukiangalia ubongo wa binadamu wakati unatokea, wivu ulianzia katika kipindi fulani mwanzoni kabisa mwa maisha ya binadamu. Na ukiangalia kwa mfano zama za mwanzoni kabisa binadamu anaishi kwenye mapango, kulikuwa na ile hali kwamba mwanamke alikuwa na wivu kwa mwenza wake wa kiume, kwa maana kwamba alikuwa na wivu, yani wivu ulianzia pale kwamba kwa wanawake ulianzia kwamba mwanamke alihisi kwamba kama atatokea mwanamke mwingine zaidi ya mimi akamchukua mwenza wangu, ina maana huyu mwanamume alikuwa na uwezekano wa kuondoka na mali tulizochuma pamoja, alafu ananiacha mtupu. Sasa nitafanyaje? Kwa wivu ulianzia kwenye wazo hilo kwa wanawake, lakini kwa wanaume wivu ulianzia katika historia ya ubongo wa binadamu ulianzia pale ambapo mwanaume alikuwa na waza kwamba nina mke tayari, nina watoto, ikatokea katika watoto nilionao akatokea mtoto mwingine ambaye sio mtoto wangu, lakini amezaliwa na mwenzangu huyu. Kwa hiyo ina maana kwamba hii itapelekea ile hali yangu ya udume isiwe na sifa, nisiwe na sifa hiyo. Kwa hiyo wivu wa kiume ulianzia pale. Kwa hiyo maisha ya binadamu yamekuwa sasa yakiwa katika mapambano au mvurugano kwa kutumia hii nani mhemko wa wivu. Na ukiangalia hata katika mashairi ya zamani sana ya Shakespeare anaongelea Thato ambaye inaonekana alikuwa na mwanamke, lakini kwa sababu alikuwa na wivu ikafika mahala fulani wivu ukasababisha amuue mwanamke wake. Lakini baadaye anakuja kugundua kwamba kwenye ile mashairi anakuja kugundua kumbe yule mwanamke aliyemuua hakuwa na hatia yoyote, alikuwa mwaminifu tu. Sasa ukiangalia Toka hapo historia inaonyesha kwamba kumekuwa na matukio yanayosababishwa na wivu.
Matukio mengi.
Na wivu tunaweza kusema kwamba ni ajali isiyotumia gari, inatumia mawazo yetu. Ni ajali kubwa sana ambayo inaangamiza watu. Tunaona kuna ajali zinatokea mabarabarani, lakini kuna ajali pia zinasababishwa na wivu. Kwa hiyo chimbuko la wivu linaanzia pale.
Sasa tunataka kufahamu kwa sababu pia hata katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa, wenzi kuuana, huyu kamuua mkewe, huyu kamuua mchumba wake, kamuua girlfriend, si boyfriend, na yote kwa yote vyanzo hivyo wanasema kwamba ni wivu. Na historia kidogo hapo umetuonesha kidogo historia ya wivu. Tufahamu sasa pengine vyanzo vyake sasa vya wivu, vyanzo vyake, lakini na namna ambavyo pengine binadamu huyu anaweza kuhimili hiyo hali ya wivu pale ambapo unakuwa ukitokea.
Kuna vyanzo vya aina mbalimbali vinazosababisha wivu. Kuna chanzo cha kwanza tunasema kwamba ni wivu, tunasema wivu wa kifamilia. Huu ni wivu ambao unatokea kwamba unajua mtoto wa kwanza anapozaliwa na wazazi atalelewa, lakini huyo mtoto atafurahi sana kwamba anaishi na wazazi. Lakini baadaye anakuja kuzaliwa mtoto wa pili, yale mapenzi ya wazazi yanahama kutoka kwa mtoto huyo wa kwanza yanaenda kwingine huku. Sasa huyu mtoto wa kwanza anakuwa na wivu. Anakuwa na wivu na huyu mdogo kwamba kwa nini? Kwa nini anapendwa sana kuliko mimi nilivyokuwa napendwa? Kwa hiyo huo tunasema ni wivu wa kifamilia. Na unaendelea sana hata katika nani, kuna familia unakuta nani fulani anapendelewa zaidi, mwingine apendelewi.
Kuliko mwingine.
Tunasema huo ni wivu wa kifamilia. Kuna wivu wa mafanikio. Kuna watu wanafikiri kwamba kwa nini afanikiwe? Na kuna watu pia wamewazuia wengine wasiweze kusonga mbele katika maisha yao kwa sababu ya wivu kwamba atanizidi. Umeenda kwa mjomba, mjomba, hebu nipe mtaji. Yeye ni tajiri sana, anasema mimi sina kitu, lakini anawapa watu wengine wa barabarani, lakini wewe hakupi, kwa sababu anajua kwamba nikimpa huyu atakuwa tajiri kuliko mimi, wakati atachukua hiyo nani sifa yangu kwenye ukoo. Kwa hiyo tunasema huo ni wivu wa, tunasema wivu wa nani, wa mafanikio. Lakini pia unaweza ukawa ni, tunasema wivu wa mafanikio pia ni pale unapokuwa na huruka fulani ambayo ni nzuri. Kwa mfano mwingine ni mwimbaji mzuri sana. Tunaona kule Nigeria nani yule Esna Chula aliuawa na mmewe. Nadhani hiyo ni kwa sababu ya wivu kwamba anapata sifa nyingi nzuri kwa kalama yake, unaona. Kwa hiyo tunaonea wivu watu katika mafanikio. Lakini pia kuna wivu, tunasema kuna wivu sasa wa mapenzi, kwamba kuna mmoja wapo katika hao wenza anakuwa sio mwaminifu. Tumekubaliana tutaishi pamoja, tutapeana hisia zote, lakini unakuta mwenzako amehamia kwa mtu mwingine siri siri. Tunasema huu ni wivu wa mapenzi. Lakini kuna wivu pia tunasema ni wivu ambao unakuwa una uhakika na usalama. Mara nyingi tunaita pathological jealous. Huu wivu kwamba sina usalama, maana kuna mtu mwingine anakuwa na hisi. Akikohoa kidogo anasema kama kuna bomu tumboni. Kwa hiyo anakuwa na hofu kabisa kubwa sana. Anakuwa na wivu na afya yake. Na mwisho wa siku anakuja kutengeneza magonjwa kama OCD, kuwa na mawazo kero. Kuna mawazo fulani yanakuwa yanaingia lakini uyapendi. Kile ukikaa vizuri, ukienda kunawa unaona kama hujatakatika, unakuwa unanawa tu muda wote. Mwisho maji yanaisha na unasema bado sijatakata. Tunasema ni mawazo kero. Lakini chimbuko lake ni ule wivu kwamba kwa nini sina afya nzuri? Kwa nini fulani anatembea vizuri?
Fulani yuko vizuri.
Sasa wote tunasema ni wivu ambao unaweza kusababisha magonjwa. Lakini pia na kuna wivu wa kumpoteza mwenza. Kuna watu ambao wanasema kwamba yani anakuwa na wasiwasi tu kwa namna anavyovaa vizuri hivi, kwa namna alivyopendeza, yani akiangalia mashallah, unaona anaanza kuhisi kwamba huenda akapolwa.
Akapata mwingine.
Kwa hiyo ni wivu wakati wala pengine yule
Niko peke yangu kweli, unajiuliza hapa kweli nitakuwa peke yangu hapa? Huyu atamaniwi huko nje.
sasa ya kwa jinsi alivyopendeza. Na hii inapelekea sasa mtu anakuwa na, pengine inawezekana kabisa yule mwenza wala hana shida yoyote, lakini kwa jinsi unavyomtafsiri wewe kwamba amependeza sana, huenda watu wengine wakaingiza mahusiano. Na kuna wivu, tunasema kuna wivu wa mahaba. Tuna romantic jealousy. Huu wivu ni pale ambapo unaweza anakufurahisha, unafurahi kila kitu anakutendea vizuri, bado unaanza kuwaza kwamba hivi huwa amtendei mwingine haya mambo kama haya. Kwa unakuwa na mashaka hayo, kwa hiyo unaanza kuwa unamlinda, unataka kama umweke mfukoni, utaki aondoke, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo anakufanyia vizuri sana na unakuwa hauamini kama anakufanyia peke yako. Kwa hiyo tunaweza kusema Hivyo ndio vyanzo vya wivu.
Vya wivu.
Kwa hiyo pengine unaweza kukuta kwamba katika vyanzo hivi kimojawapo kinaweza kikawa na kinatumika sana kuhatarisha maisha ya binadamu, na hasa wivu wa mapenzi, wivu wa kutaka kumpoteza, kufikiri kumpoteza mtu mwingine, lakini hata wivu wa mafanikio nao pia kwa sasa unazidi kufanya kazi.
Wakati mwingine yes.
Naam.
Japo tunasema wakati mwingine kuwa na wivu wa mafanikio si vibaya sana. Nimeona mwenzangu kafanikiwa, na mimi nataka labda nifikie level yake ama hata pengine zaidi yake. Naongeza juhudi katika labda kazi yangu, katika biashara yangu ili niweze kumfikia. Sidhani kama hiyo ina ubaya.
Wivu huo upande huo kuna wivu wa, tunaweza kusema wivu hasi na wivu chanya. Kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Wivu kama huu kwenye mafanikio, ni kweli kuna watu ambao, kuna makundi mawili hapo. Kuna wale ambao wanasema amenunua gari basi ngoja mimi nanunua gari mbili. Hiyo ni wivu, tunasema wivu chanya. Amenunua gari ngoja nitamkomesha. Nitamtafutia majambazi au nitafanyia nani chochote. Huo ni wivu mbaya.
Huo mbaya.
Sasa tunaangalia wivu wa aina yoyote ile katika sehemu zote mbili.
Katika sehemu hizo mbili.
Naam.
Sasa hem tuzungumzie wivu huu ambao umeuzungumza hapa. Tunarudi sasa katika ngazi ya familia. Mama una mtoto, pengine una mtoto wako mmoja, mmekaa baada ya miaka kadhaa, huyu mmoja labda ndo kajiachia, kashaona yeye ndo peke yake, ndo mtoto pekee na nini hivyo. Ikatokea amepata mdogo wake. Nazungumza hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika ngazi ya familia. Kapata mdogo wake, lakini baadaye anakuwa anaona upendo wote pengine unaenda kwa mdogo mtu, labda kitu kidogo, mwache mtoto, pengine wanacheza pamoja, mpe mtoto. Yani hata vile vitu ambavyo wakati mwanzoni alikuwa anavion yeye, baadaye hata akivichezea, mwache mtoto na vitu kama hivyo, vinakuwa vinatengeneza nafikiri hali fulani hivi mbaya. Tuzungumzie katika upande wa athari, mtoto ambaye labda anakuwa katika hali hii, yani ya kwamba kila anachokishika mwache mtoto, hiki cha mtoto, yani hivyo, inakuwaje katika upande wa athari kwa mtoto ambaye anakuwa katika mazingira haya?
Ya kimsingi ni kwamba tunasema kwamba mtoto huyo ambaye analindwa sana, tunasema kwamba ni kama unamlea kwenye malezi yanaitwa malezi ya kihelikopta, ambayo ni kwamba unamlinda kupita kiwango kiasi kwamba sasa huyu mtoto anaweza akaona kwamba yeye anapendwa sana, lakini pia anaweza akawa ni mtu ambaye baadaye akawa ni mtu ambaye hawezi kujiongeza kwa sababu kila kitu anasaidiwa. Inawezekana kabisa hiyo mwache mtoto asifanye hivi, wewe fanya hivi. Ina maana kwamba yeye sasa anakuwa hawezi kufanya, hawezi kujiongeza kama ikitokea changamoto yote, kwa sababu amedekezwa. Kwa lugha nyingine, ukimdekeza mtoto ni kwamba anashindwa, ubongo wake unaufundisha kwamba wewe hutakiwi kufanya jambo lolote, hutakiwi kutatua changamoto yote inapokuja, inatakiwa itatuliwe na mtu mwingine. Sasa siku akiwa peke yake, ikitokea changamoto, ile mbinu ya kutatua inakuwa haipo. Lakini pia anapokuwa anatetewa hivyo ni kwamba anajiona ni wa muhimu sana. Baadaye akiwa mtu mzima, huyu ukimtukana kidogo tu mnagombana, kwa sababu hajazoea kabisa kuachwa akanyanyasika, amezoea kulelewa kama yai. Huyo mtoto baadaye akishakuwa mtu mzima, anakuwa ni mtu wa kudeka. Huwezi kumkosoa, yeye ni mtu wa kulaumu, lakini mwisho wa siku anakuwa mvivu, hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu hakujifunza mbele ya wazazi wake.
Sasa huyu ni yule ambaye pengine anatetewa, huyu ambaye labda pengine anazuiwa, labda mwache ndugu yako, mwache hivi na hivi, huyo ni mtoto. Huyu wa kwanza huyu pengine yeye kuna athari gani za katika ukuaji, katika saikolojia yake inakuwaje? Anaweza kaachwa katika hali gani?
Kuna aina mbili ya matokeo yanaweza katokea. Ile mwache mtoto au mdogo wako, aina ya kwanza inaweza ikamfanya aone kwamba mtoto nani mdogo wangu anapendwa sana, ina maana mimi sipendwi sana, kwa hiyo nipambane sasa ili siku moja wanione kwamba na mimi niko wa thamani. Kwa hiyo huyo mtoto anaweza kaanza kupambana, kupambana, anaachana na hiyo, acha akae nao, acha wazazi waweze waendelee kumlea kama wanavyotaka wenyewe, lakini mimi nipambane kivyangu, alafu watanipenda tu siku moja. Kwa hiyo anautafuta upendo kwa bidii nyingine. Huu si upendo umehamisha kule, kwa hiyo anautafuta kwa njia nyingine, na kweli siku moja ameshakuwa amefanikiwa, unashangaa ndio nyinyi mnakuwa mnampenda zaidi kuliko yule ambaye mlikuwa mnamlea sana kipindi hicho. Lakini upande wa pili anaweza akajiona mnyonge kwamba ametengwa, yani upendo hapendwi na wazazi. Na mwisho wa siku watu wa namna hiyo unakuta kwamba ni watu ambao hawaupendi ulimwengu, wanakuwa wapweke, wakimya, pengine wanaweza kaendelea magonjwa ya nani ya kiakili kwamba mimi sipendwi, sina thamani yoyote.
Na mfano mdogo dokta katika hiki, na ndio maana hata nikauliza hilo swali.
Kuna mtoto yeye alizaliwa hivyo peke yake, baadaye ikatokea huko mbele wazazi wake wakabahatika kupata mtoto mwingine, kwa hiyo manake akawa na mdogo wake hivyo. Kwa hiyo nafikiri nyumbani kulikuwa kuna vitu kama hivyo vinaendelea. Alikuwa nafikiri alikuwa anaona kwamba pengine upendo umehama kutoka kwake umeenda kwa mdogo wake. Sasa akiwa shuleni ana rafiki yake huyo, yeye ni mtoto wa pekee naye hana mdogo wake. Kwa hiyo unajua katika wakati mwingine watoto wanakuwa wanapiga stori za hapa na pale. Mimi mdogo wangu hivi na hivi na hivi. Huyo mwingine ambaye kwao ni mtoto wa pekee akamwambia mdogo wake, natamani na mimi nipate mdogo wangu. Yaani naye anatamani kwa sababu anaona watu wengine wana wadogo zao na vitu vingine kama akamwambia natamani kweli na mimi nipate mdogo wangu. Huyu mwenye mdogo wake akamjibuje? Unajua, akamwambia we usitamani. Akamwambia kwa nini? Hautopendwa tena. Yaani upendo wote, yani kila kitu, yani watamjali tu huyo mwingine, yani hautopendwa tena.
Ndio.
Kwa hiyo najua hiyo ilinitafakarisha, sijui pengine mtoto nyumbani anapitia nini hadi kaona kuwa na mdogo si kitu kizuri.
Naam. Ndio.
Labda pengine nibakie tu mimi tu, yani nibakie katika familia, nibakie tu peke yangu mimi, naangaliwa mimi, napendwa mimi na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri kuna kitu fulani kwenye akili yake huyu mtoto kimemuingia kiasi ambacho anaona acha niwe peke yangu kwenye familia, sitamani kuwa hata na mdogo.
Ni upendo sana sana kinacho watoto wanahitaji upendo, na upendo ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya waweze kufanikiwa, kukua vizuri, kuwa na akili nzuri. Hawahitaji kunyanyaswa. Kwa hiyo ina maana kama wazazi wataonesha upendo kwa mtu mwingine au kwa mtoto mwingine kuliko huyu, huyu atajisikia vibaya. Na ndio maana wazazi wanashauriwa kwamba usibague, hakikisha kwamba watoto wote wanapendwa, kwa sababu mmoja atajisikia mnyonge, mwingine atajisikia ana nguvu sana.
Mwingine
Na mwisho wa siku huyu mnyonge, unyonge wake utamuathiri baadaye, atakuwa mtoto ambaye ana huzuni siku zote za maisha yake. Lakini huyu naye anaweza akawa na kichwa kikubwa sana, yani kwamba akajiona kwamba anapendwa sana, kwa hiyo unaona unawaharibu kumbe.
mimi ndo mimi.
Ndio.
Mtoto pendwa.
Ndio.
Na tufahamu hapo hapo, tumetazama hizo aina za wivu, lakini sasa pengine mimi nitajuaje labda kama mwenzi wangu ana wivu, yani viashiria vile, yani nione vitabia fulani, yo huyu ana wivu.
Yaani kweli na huu wivu tunaweza umejikita sana katika maeneo mbalimbali. Ili uweze kumtambua, umtambue kwamba huyu ni mtu aliye na wivu. Inawezekana tu unaweza ukaenda hata kwenye familia fulani ukakaa pembeni ukaangalia jinsi wale wenza wanavyoishi, lakini baadaye utagundua kwamba huyu ana wivu kwa kutumia dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza huwa mtu mwenye wivu huwa anapenda kukosoa. Ukiona mtu anakosoa, hata mtu aliyoko kwenye ndoa au kwenye mahusiano, mwenzako anakukosoa sana. Nafikiri wewe unakosea kosea kwa nini kila siku? Kwa nini unavaa vibaya? Unaona, ujue kwamba anakupenda sana. Lakini kukosoa kosoa kwa aina yoyote ile, ukiona mwenza anakukosoa ujue kwamba kuna mahali fulani kwenye akili yake anatamani ubadilike uwe kama anavyotaka, lakini na wewe pengine hujagundua. Kwa hiyo anakuwa mkali, anaanza kukukosoa. Kwa hiyo ni dalili muhimu sana, japokuwa watu wengine wanaitafsiri kwamba amenichoka, lakini ni wivu. Na ungeweza kumsikiliza, ungeweza kuona kwamba pengine anakupenda. Anaweza akukosoa labda chakula hiki kibaya na nini, unaona? Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini watu wengine wakipika asiwaambie hivyo, anasema kwako tu. Ina maana kwamba ana wivu. Kwa hiyo wivu umebadilika, umekuwa katika sura fulani ya kukosoa kosoa. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, watu hawa huwa wanakuwa wakali. Wanakuwa wakali, unakuta mtu yani ukiongea naye kidogo tu anakuwa mkali. Yani akikaa nyumbani anakuwa mkali muda wote. Anaweza akawa ni mwanamke au mwanaume. Sasa unashangaa labda mama anawapiga sana watoto, anawashambulia, anaongea kwa sauti kubwa. Sasa nyewe mnafanya nini? Lakini ukiangalia kosa alilofanya ni dogo sana. Na hiyo ni kwa sababu anataka ule ukali wake unasababishwa na wivu, kwa sababu anataka usikilize jinsi alivyokuwa mkali. Kwa nini siku zote hakuwa mkali namna hii? Inawezekana tu kwamba ana yale maumivu ya huo wivu ndio yanasababisha ule ukali wake kwa watu wengine. Lakini pia ukali huo unaweza kwa watu wengine ambao wamekuja labda wageni. Unaona kabisa huyu mtu ni kwamba amebadilika sana. Kwa hiyo ni dalili ambazo ni muhimu sana kuzitambua. Dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anakuwa anapenda sana pengine anakuwa anapendelea sana kuwa kukunyima nafasi ya kuzungumza. Unaona kwamba akianza kuongea ni yeye tu umsikilize.
Anaongea, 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 lakini ukiangalia kule mwanzoni katika mahusiano hakukuwa na hiyo tabia, kwa maana kwamba kuna kitu kimo kwenye akili yake kinamlazimisha anielewe. Maanake nikiongea sana, labda pengine itafika mahala fulani atanielewa kule ambako mimi napahitaji. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo ni za muhimu sana kuzitambua. Dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anakuwa anahisi kwamba hakuna uaminifu na anakuwa anafuatilia sana. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa akitaka kuondoka nyumbani kwake, anafagia pale mlangoni huko, anarudi nyuma nyuma huko. Alafu akiondoka anaondoka zake. Akirudi anaanza kuangalia nyayo za miguu.
Nani alikanyaga?
Kama ni za mwanaume basi maswali yanaanzia pale, nani alikuja hapa?
Hapa hajaja mtu, mbona naona nyayo?
Njoo toka nje, njoo uangalie nyayo, nani huyu? Lazima uniambie. Na hata kama watakuwa wamekuja watu nyayo ziko nyingi, basi lazima ujibu kila nyayo ni ya nani.
Ilikuwa ya nani?
Sasa huu ufuatiliaji ni kwamba huu ni wivu. Ni wivu na hasa hasa kwenye mapenzi. Na dalili hizi mara nyingi zinajitokeza sana kwenye mahusiano. Lakini pia unakuta kwamba dalili hiyo inaenda mpaka kwenye simu. Kila mahali unapoongea simu unaona anakuangalia kwa nani. Hata kama unaongea na watu wengine unakuta anaweza kaacha hata kufanya kazi, anasikiliza kwa makini.
Yuko makini, anasikiliza anaongea nini.
Basi unakuwa huo ni tunasema ni wivu. Kwa hiyo hizo ni dalili kadhaa na huenda zipo nyingine nyingi, lakini hizo ni dalili ambazo zinaashiria kwamba ni nani, ni kuna wivu ambao ni pamoja na ukali.
Nyingi, yes.
Mtu akishakuwa mkali usiseme kwamba hivi labda siku hizi hanipendi. Hapana, kuna kitu fulani kinamsukuma kwamba hujawa kama anavyotaka. Unajua mtu anapoingia katika mahusiano huwa ana malengo yake. Haya malengo tunaita goal self image, GSI. Goal self image ni picha ambayo nakuwa nimeiunda kwamba nitakapoingia kwenye mahusiano nitakuwa na mtu fulani. Kwa hiyo kila mtu anapoingia kwenye mahusiano huwa ana mtu tayari kwenye kichwa chake mwenye sura.
Mtu tayari.
Sasa akiingia akampata sasa tayari picha imo kabisa na sura yake, kila kitu, ni mrefu, mfupi, mwenye umbile gani, anaye tangu utotoni au tangu alipoanza kufahamu kwamba kuna mahusiano.
Ukiwa haufiti humo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo anakuja sana, siku anampata, anamlinganisha wa kichwani, wanakuwa hawafanani. Kwa hiyo anaanza kuwa mkali sasa, anapenda umbadilishe.
Dokta, tukamatie hapo hapo, tutakwenda kupata mapumziko mafupi na tukirejea tunaendelea kuzungumza, lakini kubwa ambacho tunakizungumza siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Maisha Clinic ni saikolojia ya wivu.
Naam.
Dokta ametupitisha vizuri tu kidogo, katupa historia ya wivu na vitu vingine kama hivyo. Tarejea mara baada ya mapumziko mafupi. Well, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maisha Clinic, nami ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na hii leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la saikolojia ya wivu. Dr. Tuendelee pale ambapo tuliishia kabla ya kwenda mapumziko, ya kwamba kila anayeingia katika mahusiano anakuwa na matarajio, anakuwa na picha yake fulani. Kwa hiyo pale inapokwenda tofauti pengine na ile picha, ndipo ambapo tutaanza kuona mapicha picha.
Naam. Yaani kweli tunasema kila mtu anapoingia kwenye mahusiano hizo picha nakuwa nazo kwamba na picha pamoja na maelezo kwamba nataka mwenza wa namna hii. Kwa anakwenda katika mahusiano na hatimaye anampata mtu mhusika mwenyewe, lakini kimsingi huwa halingani na yule ambaye ni tunasema ideal partner, yani ni mwenza mtarajiwa. Tunasema mwenza taraja ambaye huwa ni picha tu ulikuwa nayo tangu zamani. Sasa baada ya kuona kwamba hafanani, huwa tunaanza kustruggle, tunaanza kupambana kumbadilisha. Mbona hataki kubadilika awe kama anavyotaka? Kimsingi ni ngumu sana kumbadilisha, na tunatumia lugha za aina mbili kumbadilisha. Lugha ya kwanza ni lugha ya mwili, na kuwa mkali sana. Kwa nini yani nakuwa namfokea fokea sana, lakini lengo langu kumbe nataka abadilishe tabia fulani alingane na ile niliyotoka nayo zamani. Sasa atakaposhindwa kubadilika, basi itakuwa ni kila siku ugomvi na kadhalika na kadhalika, na hatimaye inaweza ikafika mahala fulani nikazoea. Tunasema kwamba hiyo sasa upendo huu umekuwa machua, umekomaa. Kimsingi pale mahusiano yanapokuwa yameanza, hawa wahusika wanakuwa katika upofu wa mapenzi, na hapo Ule wivu unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu sijui kwamba anakopita pita na nini na kadhalika. Kwa sababu kipindi hicho anakuwa ni mzuri sana. Lakini baada ya hapo unaanza kumjua, unaingia kwenye hatua ya pili ambayo inaitwa ni hatua ya ugomvi. Sasa hii hatua ya ugomvi unasema conflict stage, ambapo unakuwa unatamani sasa abadilike baada ya kumgundua kumbe hayuko hivyo sawa sana ile picha iliyoko kwenye kichwa changu. Sasa ugomvi huu una aina mbili. Inawezekana kabisa baadaye mkaachana au mkavumilia ugomvi ukaisha, mkaingia hatua ya mwisho kabisa ambayo ni mature love. Yaani sasa upendo umeshakomaa. Na watu lazima wapitie hiyo nani hizo hatua tatu.
Stages.
Wengine wanaishia tu wanakwama kufika nani kwenye hatua ya tatu na ni wengi. Sasa ni kwa sababu ya wivu. Huu ugomvi unaotokea pale ni kwa sababu ya wivu. Kwa sababu hizo picha ambazo tumezibeba ndio zinazosumbua. Tunampata mwenza ambaye hafanani kabisa na picha ambayo nilikuja nayo. Kuna wengine wameathirika. Kuna mtu mmoja anasadikiwa kwamba ameua, yeye alikuwa anaua wanawake tu na wasichana. Yaani alipata ukichaa wa namna hiyo. Ni kwa sababu wakati akiwa kijana mdogo sana alikuwa na picha kwamba atakuja kuwa na mwanamke mzuri, mrefu, mcheshi, alafu yani mwaminifu, yani ametengeneza picha Lakini amekuja kuishi katika yale maisha ya nani ya kuanza mahusiano, hakumpata mtu wa namna hiyo.
Amekamilika yani.
Kila akichukua huyu hakuna fanani. Kila mwisho akachukia, akapata ugonjwa wa akili ambapo sasa alianza kuona kuwachukia wanawake. Na hatimaye akaanza kufanya maangamizi. Kwa hiyo pia hizi picha zinatakiwa kuangaliwa sana kwa sababu zinaweza zikaleta wivu mbaya. Na ndio maana sasa watu wanauana kwa sababu ya wivu wa mapenzi, lakini ni kwa sababu kila mtu alipoangalia ile picha na yule mhusika halisi hazifanani. Na nyakati nyingine kabisa unaona kabisa unambadilisha mwenzako lakini inashindikana.
Inashindikana.
Mwisho wa siku huyu anaamua kumuua mwenzake. Lakini baadaye akija kugundua, anagundua kabisa alimuonea, kumbe hakuwa hivyo.
Tujikite hapo katika upande wa athari kwa sababu tayari umekwisha kuzigusia. Tufahamu sasa pengine yatokanayo athari za wivu, kupitiliza wivu kupita kiasi, athari zake pengine hasa ni zipi kijamii, namna ambayo tuna interact pengine na watu, kwa sababu tunapozungumzia wivu kama ambavyo awali umezungumza, tusiweke tu sana pengine kwenye mahusiano, sawa, nafahamu wivu kwenye mahusiano, lakini kuna huu wivu mwingine hata kwenye jamii, mtu familia hii naonea wivu familia hii labda kwa sababu huyu watoto wake wamefanikiwa, na vitu vingine kama hivyo. Athari hizo sasa tuzitazame.
Mtu ambaye ana wivu mara nyingi huwa anaumwa sana kichwa. Unakuta kwamba tunaangalia sasa zile pathological ama zile zinahusu mwili, kwamba anakuwa anasumbuka sana kuumwa kichwa kila mara, lakini pia anakuwa anasumbuliwa na kifua. Na hii inatokana na unapokuwa na wivu, kwa sababu tunasema wivu ni mzigo ambao katika ni sehemu ya msongo wa mawazo. Sasa lazima unapokuwa na mzigo kwenye mfumo wa mawazo, huu mfumo wa mawazo utatengeneza kemikali, utatengeneza tension. Hii tension tunasema ni mkazo, yani mwili unakuwa kwenye mkazo. Kwa hiyo ina maana kwamba mfumo wa damu unakuwa kwenye mkazo, mfumo wa fahamu, mifumo yote ya mwili inakuwa kwenye mkazo, mifumo ya uzalishaji kemikali kama matezi inakuwa kwenye mkazo, na mwisho wa siku mtu anapata magonjwa kama hayo, kuumwa kichwa kila wakati, tumbo kusumbua, kifua, lakini pia kushuka kwa homoni za kinga. Kwa hiyo unakuta watu wengi ambao wana wivu mara nyingi wana ukosefu, yani upungufu wa kinga, na wanashambuliwa na magonjwa kila wakati. Lakini mtu mwenye wivu huwa anachelewa kupona. So akiwa anaumwa ugonjwa, hata ukimpa dawa kiasi gani ambazo zinaendana kabisa na ugonjwa, unashangaa mwenyewe haponi. Kwa hiyo ukipeleka watu wawili wodini kuwalaza, wote wanaumwa ugonjwa unaofanana, huyu anakaa kwenye kitanda hiki na huyu kitanda hiki, alafu huyu ana wivu lakini huyu hana wivu, atawahi kuondoka yule ambaye hana wivu kwenda nyumbani, atakuwa ameshapona mapema. Huyu mwenye wivu ataendelea kubaki pale pale. Na niwahi kushuhudia tukio la mama mmoja ambaye kimsingi mdogo wake alikuwa anatembea na mme wake. Baadaye huyo mama kaja akagundua kwamba mme wangu anatembea na mdogo wangu. Sasa wakati huyo mama akiwa yuko wodini, alikuwa mjamzito. Mdogo wake alikuja wodini kuja kumuona. Alipomuona tu yule mama kafariki pale pale. Unaona ni kwa nini alipomuona? Ina maana huyu mama alikuwa anasumbuliwa sana na wivu. Kwa nini mdogo wangu anatembea na mume wangu? Au kwa nini mume wangu anatembea na mdogo? Kwa hiyo amekuwa na maumivu haya makali. Sasa yule mdogo wake alipokuja, alipomwona, ile picha ya wivu ikaongezeka.
Ilipoongezeka ni kwamba taarifa zilitumwa kwenye maeneo mbalimbali ya mwili na hasa kwenye matezi yanayozalisha homoni za mkazo. Kwa hiyo homoni za mkazo zikaongezeka kwenye damu yake, zikafanya mapigo yakawa kiwango cha juu na mama akafariki. Na inawezekana alifariki labda kwa stroke, kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza wakawa na wasipoutambua wivu, wivu mara nyingi hushusha kinga ya mwili, husababisha magonjwa. Na tunasema kwamba watu wenye wivu huwa kwenye ubongo kuna kemikali inaitwa melatonin ambayo mara nyingi inahusika zaidi na usingizi. Kwa hiyo watu hawa huwa wanakosa usingizi. Na ni kitu cha hatari sana ukianza kukosa usingizi, maanake sasa unapelekea kuja kuwa na magonjwa ya akili. Kwa hiyo unakuta usingizi mwenyewe, mtu mhusika mwenyewe unakuta analala lakini hapati usingizi, na picha ikija tu ya mwenza wake alivyo na asivyotekeleza ile ambayo anahitaji, basi anapata maumivu na anakosa usingizi muda mrefu. Lakini pia kwenye jamii ni kwamba watu wenye wivu ni kwamba huwa wanakuwa wanajulikana na watu pengine wameanza kuwajua kwamba wanakuwa wana uhusiano sana. Unajua ukiwa na wivu unakuwa unamchukia kila mtu, hivi hivi huyu jamaa alivyovaa hivi au huyu mama hawezi kuchukua kweli mume wangu huyu? Au unakuwa na mashaka mashaka na kila mtu. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba kila mara huyu anakuwa anajitenga, anakaa peke yake, na hasa anakuwa anaonewa wivu hata watu ambao wapita nje wa mbali tu na hawajui unakoishi, hawajui mwenzako ni nani, unakuwa unaonewa wivu kwamba mtu wa namna hii akipita karibu na mwenza wangu, nadhani anaweza akanani akamchukua. Unaona? Yale mashaka, unakuwa na kitu kinachoitwa OCD. OCD ni mawazo mabaya yanakuwa yanakuja bila wewe kupenda, na mawazo haya yanakuwa yanazunguka kila wakati na hasa ya kuhusu mwenza. Sasa madhara haya ni makubwa, na watu wa namna hii sasa hata akiwa kwenye mkutano hawezi kuzingatia kitu kinachosemwa pale. Mawazo yake yote yanakuwa yanaangalia watu ambao huyo ana uwezo wa kumchukua mwenza wangu na yule ana uwezo na yule na yule na yule na yule. Kwa hiyo
Sasa hiyo ni hatari.
naam.
Ikifikia hapo, yani picha unayotengeneza ni hiyo tu kwamba huyu ni hatari kwangu. Ni hatari sana kwako. Sasa pengine Dr. M, tuzungumzie kuhusiana na namna ambavyo tunaweza ku overcome wivu. Sawa, wakati mwingine tunajua katika maisha yani kuna vitu vipo tu, yani it's inevitable, yani huwezi kuviepuka. Wivu vinakuwepo kwenye mahusiano, wakati mwingine hata kwenye mafanikio, ukafanikiwa, yani vinakuwepo. Sasa namna gani pengine tunaweza ku overcome wivu ili usifikie katika stage ya hatari kiasi ambacho utamuua mtu, kiasi ambacho utamharibia mtu na vitu vingine kama hivi.
Ya, ni kweli na kuna mtu mmoja alinipigia simu ananiambia kwamba mke wangu nitamlipua bomu kwa sababu tumeshaachana, lakini bado wanakuja kimya kimya, mimi nimeenda kazini kuja kuangalia mtoto na sitaki aonekane, nitamlipua bomu. Na ni kweli hataki amuone mtoto na hataki kumuona yule mwanamke mke wake, wameshaachana.
Kwa hataki amuone mtoto.
Sasa na waliachana kwenye masuala haya ya wivu. Kimsingi yule mwanamke pengine ana shida sana, lakini ni huyu tu kwamba anamuona ni kama hatekelezi yale ambayo yako moyoni mwake huyu mwanaume. Sasa namna ya kuhimili, na kimsingi wivu huwezi ukauondoa. Wivu nature ilimfanyia binadamu kuwa na wivu. Faida ya wivu ni kwamba wivu inakuwezesha angalau usijisahau sana kuwa na mwenza wako. Unaona? Maana mtu anaweza kusema nimeshakuwa na mwenza, usirelax, Unakushtua shtua kidogo, wewe changamka bwana, mwenzako atachukulia ujue.
Usirelax.
Kwa hiyo wivu una faida hiyo moja. Kwa hiyo wivu unapotokea ni kwamba tunatakiwa tu kuhimili, kuutawala. Huwezi ukauondoa. Na namna kuutawala ni kwamba ni lazima ukubali kwamba uko katika hali ya wivu. Na nyakati nyingine tunasema kubali alafu puuza. Zinapokuja zile feelings, zile hisia za wivu, mawazo yako yageuze upande mwingine, waachane nayo, kwa maana kwamba upuuze. Maanake ukizidi kuruhusu utazidi kuingia ule wivu, utazidi kuingia, mwishowe unazidiwa na mwishowe unaweza kufanya maamuzi fulani ambayo sio mazuri. Kwa jaribu kutawala kwa kupuuza. Lakini lingine ambalo ni jambo muhimu kabisa, jaribu kumwamini mwenza wako. Unamwamini. Ukimwamini mwenza wako, ukimwamini mfanyakazi wako, ni dawa moja kubwa sana. Na nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kweli mke wake alikuwa anatoka toka sana. Na yule jamaa anasema kwamba ilifika mahala fulani nataka kuacha kazi.
Baada ya kumwelewesha kwamba unatakiwa muamini, muamini. Jamaa akamwamini hata kama amechelewa, anampongeza. Yaani mwanamke mpaka akashangaa, huyu jamaa amebadilika, imekuwaje? Halafu hata simu yake, yule jamaa alikuwa anachukua simu mara nyingi, anakaa nayo siku nzima kabisa. Akamwachia simu kwa free kabisa, yani akampa uhuru wote. Yule mwanamke alibadilika, akawa na upendo sana. Unajua, ukimwamini mtu unambadilisha, hakuna njia nyingine. Mwamini, usimuwazie kwamba anatoka. Ukianza kumwazia, tunasema mawazo huwa yanaumba. Watu wengi ambao wamewawazia wenza wao kwamba huenda anatoka, hatimaye walianza kutoka.
Watengeneza.
Walianza kutoka, unashangaa kweli. Ndio maana nilikuwa nawaza hivyo, kweli ametoka bwana. Ulikuwa unawaza mwanzoni lakini haikuwa hivyo, lakini sasa ameanza, kwa sababu unapowaza yale mawazo yetu yatatufikia. Unapomwazia vibaya mwenza wako yanamfikia yale mawazo. Na ndio maana tunasema ukianza kumwaza mwenza wako ni mbaya, hata alikuwa mzuri, unashangaa kweli anaanza kuwa na madoa fulani, yani unayaona wewe peke yako. Unaona kama na amekuwa labda mweusi sana au mweupe sana kwa sababu ya mawazo yako. Lakini ukirudisha tena mawazo kaanza kusema ni mzuri sana, ni mzuri, ushangaa anaanza kunawiri tena. Kwa hiyo kumbe mawazo yanatengeneza, yanabadilisha hata ile mifumo ya fahamu zetu zinaanza kuona kulingana na jinsi unavyotarajia kwake.
Unavyo. Naam, kwa hizo ni hatua za kupitia ili mtu uweze kupona katika eneo hilo, kwamba tunaambiwa tupuuze. Sio kila kitu unakibeba tu unakibeba, mwisho wa siku inakuja kuwa changamoto. Sasa tufahamu tukiwa tunaelekea pia ukingoni, Dokta, nini sasa tiba ya wivu? Umetuambia hatua za kutoka huko, lakini tiba sasa yani moja kwa moja mimi nipone kabisa katika eneo hili, hata kama ndio sawa nafanyiwa hivi pengine, ama nasikia hivi ama hivyo, naponaje? Natokaje hapo?
Mara nyingi unapokuwa na wivu ni kwamba tukienda kwenye vipimo na hasa tupime upendo ulionao wewe kwamba unampenda nani, watu wanakuja kugundua kwamba kumbe 100% ulikuwa unampenda mwenza, 60% unajipenda mwenyewe. Hili ni kosa. Unatakiwa wewe namba moja ujipende kwanza wewe mwenyewe.
Jipende wewe.
Alafu upendo unaofuata umpende mwenza. Ukifanya hivyo hutajiua, utakuwa na wivu, utaona ni mambo yote ya kawaida. Na watu wote ambao wanajiua kwa sababu ya wivu wa mapenzi ni kwa sababu wao hawajipendi. Unaona? Kwa nini ujiue? Unaweza kuangalia tu kwa nini mtu anafikia hatua ya kujiua, ina maana hajipendi. Halafu anampenda zaidi yule mtu mwingine. Na ni kosa sana. Ukiangalia hata maandiko ya dini zote yanasema kwamba ujipende, jipende wewe. Kwamba na ole wake anayemtegemea sana mwanadamu. Amesema ole. Maana yake kwamba unampenda sana mwanadamu, unampenda sana mwenza kuliko unavyojipenda wewe. Lazima utafikia mahala ukajiangamiza. Lakini kuna usemi mmoja unasema kwamba, unasema wewe binadamu usiugawe upendo wako wote kwa mwenza wako, kwa sababu wanadamu wana tamaa. Ukimpa upendo wote, baadaye kesho anaanza kukuambia umpe upendo upya, umeshamaliza. Kwa hiyo unabaki sasa, inabidi akatafuta sehemu nyingine.
Utampa nini?
Kwa hiyo umpe upendo kidogo kidogo, unamuonyesha upendo, anatamani hivi, mbona naomba kesho anipe mwingine, unampa tena mwingine, hivyo usimpe wote. Na watu ambao walijifungua kikamilifu, yani moyo akaufungua wazi, wenza wao waliwaona baadaye wakasema, ah, kumbe ni hivi tu. Kwa hiyo anatafuta sehemu nyingine. Binadamu ni neophilia. Neophilia maana yake mtu unapenda vipya kila siku. Ndio maana ukivaa nguo leo utafurahi sana nguo mpya, lakini baada ya siku mbili kwa hiyo ni neophilia.
Naiona.
Kwa hiyo hata yale mapenzi unayompa mwenza au mapenzi anayopokea mwenza ni kwamba anapenda aone kwamba leo ni haya, kesho ni mengine, kesho kutwa mpaka kufa. Unaona, yanabadilika badilika. Akianza kuona ni yale yale, hapo ndipo mtu anaanza kutoka, na ndipo utaanza kuwa na wivu. Na hiyo ndio tiba kubwa sana. Usigawe upendo wote. Muoneshe ukaribu, lakini adimika. Queen Elizabeth miaka ya 1800 alipenda kuambia wanawake kwamba adimika kwa mwenza wako.
Kwa mwenza wako.
Na hasa wanawake alikuwa adimika. Kuadimika maana yake kwamba sio kila siku nampigia, uko wapi? Saa moja hiyo, saa mbili tena message nyingine, yani mpaka usiku anakuwa na message 1000.
Umekula asubuhi, umekunywa chai, mchana umekula, hivyo.
Unaadimika, yani ukiadimika siku nzima. Kwa mfano juzi tuliona mafuta yaliadimika.
Sasa yakawa na gharama kubwa. Kwa hiyo ukiadimika unakuwa na thamani. Ukiwa unapatikana kila dakika kwa mwenza wako, uko wapi? Unaenda hata mimi nataka nikakae kijijini kwanza huko, wewe baki hapa. Ukirudi unakuwa mpya, unaona? Yaani anakukumbatia, anakutamani na kadhalika, alafu unamtengenezea kawivu kwa muda, alafu bado ukirudi basi mambo yanaendelea.
Maisha yanaenda.
Unakuja unapotea tena, unaadimika. Unajua sasa hivi kwa mfano ndio maana mahusiano pia yanakuwa wivu umeongezeka sana kwa sababu teknolojia, watu wanaonana kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho anaamua anabadilisha mwingine, kwa sababu huyu unapatikana kila siku kwenye WhatsApp, amekupata, mnaongea, unamtumia picha, kwa hiyo uadimiki, hakuna upya wowote.
Yaani upo tu kila saa upo yani.
Naam. Hii inaweza ikawa ni dawa kubwa.
Mtazamaji, chukua hilo, don't be too available. Usipatikane patikane tu hivyo. Sasa lakini mwingine dokta hapo anaweza akajiuliza kwa yule ambaye pengine yupo kwenye ndoa, kwa sababu tuko pamoja, tupo ndani.
Naam.
Sasa naadimikaje kwa mwenza wangu wa kila siku ambaye naamka asubuhi naonana naye, pengine tunakunywa chai pamoja hivyo, yani tuna pamoja, yani inakuwaje?
Ya, kuadimika kwa mwenza hata kama mko pamoja ni rahisi sana kwamba ni wewe tu kwamba kuna wakati kila mtu anakuwa na shughuli zake. Kwa hiyo ukiondoka ina maana umeadimika pale. Na sasa hivi uzuri ni kwamba tuko connected na mitandao ya kijamii, simu za mkononi, usimpigie simu. Unaweza ukamsalimia tu lakini ukanyamaza kimya mpaka baadaye. Lakini unapoanza kumpigia simu kila wakati ina maana kwamba hujaadimika. Pamoja na kwamba uko Mbeya na yeye yuko Dar es Salaam, lakini simu kila wakati bado. Kwa hiyo unaadimika.
Haujadimika.
Na nyakati nyingine hata katika masuala ya unyumba unaadimika pia. Bwana leo naumwa sasa unaadimika huko. Sio kila wakati uko hewani kwake. Binadamu ni neophilia, wanapenda kipya kila siku. Uwe mpya. Ukiwa unapatikana kila siku ina maana upya wako unapotea. Na ubongo ni neophilia, unapenda vitu. Neo maana yake mpya, philia kupenda. Kwa hiyo ina maana kwamba unatakiwa kesho uwe mpya, kesho kutwa uwe mpya. Utakuwaje? Kwa kuadimika.
Haya, dokta, mimi nikushukuru sana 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 sana, na mimi pia umenifundisha na naamini pia hata naamini pia hata mtazamaji pale kuna kitu umekipata kiukweli, naamini hivyo.
Naam.
Na nambari ndio hiyo hapo ambayo unaiona pia, ambayo unaweza ukatuma maswali yako. Yaani tutakuwa tunajitahidi, japo maswali yamekuwa mengi, tutakuwa tunajitahidi, tunasema kipindi kimoja, kipindi kizima tunakuwa tunajibu tu maswali na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikukumbushe ya kwamba tulikuwa tukizungumzia saikolojia ya wivu na dokta katupitisha vizuri tu na katupa elimu pia zaidi ya nini cha kufanya, kwa sababu tunajua kuna vitu vingine kwenye maisha vipo na kuviepuka ni vigumu, lakini kuna vitekniki tu vya hapa na pale unaweza ukavitumia alafu maisha yakawa mazuri zaidi. Na tuwashukuru GM Elegance Hotel kwa kutuhosti mazingira na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi sana kutoka GM Elegance Hotel, wao wana kumbi za harusi kama una shughuli, lakini pia wana kumbi za mikutano. Unaweza pia ukawacheki kama una mikutano na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi sana kuna lounge na wana huduma ya catering, lakini zaidi sana pia kuna parking kubwa kabisa. Yaani hata unaweza ukafanya shughuli yako usihofu kuhusiana na swala zima la parking. Mtazamaji, mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Dokta, katika mitandao pia ya kijamii unapatikana huko?
Ya, katika mitandao ya kijamii na ukiandika tu Dr. Nkwabi Sabasaba kwenye Google itakutembeza maeneo mbalimbali kwenye YouTube na kwingineko. Naam.
Yes, kadhalika nami pia unaweza kunipata kupitia mitandao ambayo inaonekana hapo, kupitia Instagram page yangu utaandika Anie Nyoni, utanicheki huko, lakini katika upande wa Facebook Anet Nyoni napatikana hivyo. Lakini zaidi sana pia kwa nambari hiyo ambayo unaweza ukatuma kama una swali, kama una maoni, kama una chochote kile utatuma kupitia hiyo namba. Hiyo namba sio ya kupiga, sababu mara nyingi wamekuwa watu wanasumbua, watu wanapiga sana, sio ya kupiga. Hiyo ni kwa ajili ya maswali, kama una maoni na vitu vingine kama hivyo. Ni kushukuru sana mtazamaji sana sana sana, lakini pia nimshukuru pia dokta hapa kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kuendelea pia kutupa madini katika suala zima la saikolojia ya binadamu.
Na nashukuru sana, asante sana.
Asante sana daktari.
Naam.
Mpaka wakati mwingine mtazamaji, ni kuage kwa heri.